Inatarajiwa kuandaa kikao na wadau mbalimbali kujadiliana maswala ya usalama wa maafisa na watumizi wa mahakama. Kikao hiki kitakachoongozwa na jaji msimamizi wa mahakama hii Benson Nyaga Ireri italeta pamoja walinzi wa mahakama hii, kikosi cha polisi, muungano wa chama cha mawakili nchini LSK miongoni mwa wengine. Hatua hii inajiri baada ya shambulizi katika mahakama ya Makadara juma lililopita ambapo lilisababisha kifo cha hakimu Monica Kivuti. Mwanahabari wetu Philip Ngumu yuko katika hafla hii na kwa sasa anaungana nasi moja kwa moja. Ngumu, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kwa kina zaidi kuhusiana na hafla hii siku ya leo na itakuwa inamaanisha nini?
Naam, Kirobi, nipo katika mahakama hii ya Makindu hapa katika kaunti ya Makueni. Hafla ya kumwomboleza Jaji Monica Kivuti inaendelea katika eneo hili ikiongozwa na jaji msimamizi wa mahakama hii ya Makindu Nyaga Ireri, na wamefika hapa washikadau tofauti tofauti, wale ambao wanatumia mahakama hii, na kwa kweli jinsi walivyokuwa wametangaza ni kwamba shughuli za mahakama haziendelei na zimekoma kwa muda tu hadi watakapotangaza. Na ningelipenda tujiunge na jaji huyu atueleze kiini cha leo na ni kipi ambacho kinaendelea katika eneo hili. Karibu.
Asante. Amjambo wote. Kwa majina naitwa Hakimu Benson Ireri, Senior Principal Magistrate ambaye amesimamia koti ya Makindu, na kama vile ambavyo tunafahamu na tunaelewa, leo ni siku ya huzuni katika idara ya mahakama kupitia tukio ambalo lilifanyika tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka huu, wakati ambapo mheshimiwa the late Honorable Monica Kivuti alipigwa risasi na askari wakati alikuwa anaendelea na kesi, na hilo ni jambo ambalo kwa hakika ni jambo la kusikitisha sana, ambalo niseme ya kwamba lime affect kila mmoja wetu, na nichukue nafasi nikisema ya kwamba leo tumekusanyika katika koti ya Makindu ili tuweze kumwomboleza mwenzetu ambaye alipatikana na huyo mkosi akiendelea na kazi yake. Tumeshikana wadau wote kwa mahakama ya Makindu, na kwa hivyo nitoe rambirambi zangu kwa niaba yangu, kwa niaba ya koti ya Makindu na CUC kwa jumla, kwa familia ya mwenzetu na familia ya judiciary kwa tukio hilo ambalo lilifanyika, na pia nichukue hii nafasi to call upon security agencies to beef up the security ili tuweze kufanya kazi tukijua kwamba ile kazi tunafanya ni kazi muhimu, kwa sababu kama hakika mahakamani hakuna security, basi sioni kama tutakuwa na taifa ambalo ni taifa tunaweza jivunia. Kwa hivyo nachukua hii nafasi kuomba wadau wetu wale ambao ni kitengo cha kuensure kwamba tuko na security, kuhakikisha tuko na security ya kutosha ili tuweze kuendelea na kazi vizuri. Otherwise, thank you very much wale ambao wamekusanyika siku ya leo tunapomwomboleza mwenzetu. Asante na Mungu awabariki.
Asante. Ni hali ilivyo katika eneo hili. Tutazidi kupiga kambi hapa tuweze kueleza tu kidakidaki kuhusu kile kitakachojiri. Kutoka hapa Makueni kwa sasa, mimi ni Philip Ngumu, kwako Kirobi.
Naam, asante sana Philip Ngumu ukiwa maeneo ya Makueni kwa kusemezana na baadhi tu ya washikadau katika